Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha afya na tiba. Nipo na dada yangu hapa ataeleza kuhusiana na masuala ya aloe vera na ataichambua kwa kina kabisa. Dadangu, karibu sana.
Haya, asante sana.
Anza kujitambulisha jina lako basi.
Kwa jina naitwa Amina Isa Musa, mimi na agent kutoka kampuni ya Forever Living.
Okay.
Kwa hiyo leo hapa niko na hichi kinywaji cha Forever Aloe Vera Jelly.
Okay.
Hii Forever kwanza ni ya asili kabisa ambayo haijachanganywa na kitu chochote, na kwanza kabisa inaenda kulainisha katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula na pia kwenye matatizo ya bawasiri. Pia aloe vera ni nzuri sana, yaani bawasiri nazungumzia ndani na bawasiri ya nje.
Okay.
Na pia kwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, kwenye matatizo ya gesi, pia inatoa sumu mwilini. Hii aloe vera yani iko vizuri sana, na pia imechukuliwa kile kiini cha katikati. Kwa hiyo lile tepetepe la aloe vera ndio ikatengenezewa hichi kinywaji cha aloe vera jelly. Ya, kwa hiyo aloe vera jelly hii iko vizuri sana.
Sawa. Matumizi yake labda unakuwa unatumia kwa kutwa mara ngapi ama kwa muda gani sasa hivi unakuwa unatumia aloe vera hii?
Ya, hii aloe vera uzuri wake kwamba pale unapoamka asubuhi kabla hujanywa kitu chochote, unachukua kikombe cha kahawa, unatia kile, unakijaza, unakunywa asubuhi, afu na usiku pia unakunywa. Yaani hapo usiku ushamaliza kula vile mwenyewe unachukua kikombe kile kimoja cha kahawa unatumia. Kwa siku hii unatumia mara mbili. Ya, na unapoitumia lazima utakuwa unatoka jasho, kwa ile inakuwa ndio afya wenyewe kutoka lile jasho.
Okay.
Ya, sasa.
Sawa, kwa mtumiaji ambaye anatumia kwa kutwa anataka kujua tayari asubuhi unakunywa lakini alfajiri huja la kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anataka kujua tena mara tatu, mara mbili ama kwa siku tu asubuhi mara moja.
Yaani hii kwa kila siku anakunywa mara mbili, asubuhi kabla hajala kitu chochote anakunywa kile kifuniko cha kahawa kimoja, na usiku akishamaliza kula anakunywa kile kifuniko kimoja cha kahawa. Kwa hiyo kwa siku hii unapata mara mbili.
Okay.
Kwa hiyo ndio dozi yake iko hivyo. Yeah.
Sawa, tunaizungumzia aloe vera kama aloe vera. Aloe vera ni mti mmoja mkubwa maarufu na unatibu matibabu mengi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukituambia kiini chake kinatibu matatizo hayo yote, lakini pia kuna huu aloe vera wenyewe unakwenda kufanya mabadiliko katika mwili.
Yeah. Yeah.
Umesema mtu anatoka na jasho.
Yeah.
Endapo mtu akiwa anabadilika anajihisi vipi?
Yeah, yani kwanza ni huu mti wa aloe vera, kwa sababu huu ni una mti special ambao unaitwa Bambalis Nira, yani kwamba ni huo aloe vera wenyewe. Kwa hiyo kile kiini chake cha katikati lile tepe tepe ndio limechukuliwa lile ikapatikana hichi kinywaji cha aloe vera. Kwa hiyo hii haina kemikali, kwamba iko vizuri, na hata pia katika mihuri ya Waislamu pamoja na Wakristo wamethibitisha kwamba hichi kinywaji hakina kemikali ya aina yoyote, kipo vizuri na salama kwa watumiaji. Kwa hiyo pia hilo jasho kutoka kwamba ni ile sumu ambayo inakuwa unatoa katika mwili.
Sawa.
Yeah.
Vyakula vingi sana watu siku hizi wanatumia vyakula vya kemikali, na aloe vera ukitumia ndugu yangu, basi ile kemikali yako yote inakwenda kuyayuka na kufanya system ya mwili na kuwa nzuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Neno la shukrani labda kuambia kabla kwenda kuzungumza siku nyingine tukikutana tena.
Yeah. Yeah, neno la shukurani kwamba nawaambia kwamba watu watumie sana hichi kinywaji cha aloe vera, kwa sababu aloe vera ni nzuri sana hata kimuonekano. Hata mimi hapa pia naonekana kimuonekano kwamba niko vizuri, kwa sababu pia ngozi inaonekana kwamba iko katika mtazamo uliokuwa mzuri sana. Kwa hiyo hichi kinywaji ni kizuri sana sana, kwa hasa kwenye matatizo ya gesi, vidonda vya tumbo, bawasiri. Kwa hiyo hichi kinywaji ni kiko vizuri sana. Kwa hiyo nawaambia watumie sana hichi kinywaji, kiko salama kabisa na wala hakina kemikali ya aina yoyote.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na masuala ya namba za simu?
Ya, namba zangu za simu mimi ukinitafuta unanipata. Na namba zangu za simu natumia namba yangu ya Zantel pamoja na Airtel pia.
Okay, sawa. Asante sana, mimi nikushukuru sana. Langu jina ni Pacha Pachizo, asante sana. Leo tumezungumzia aloe vera kama aloe vera kwa mapana zaidi. Shukrani sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.